Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Februari 15 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio iliyokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imepanga Februari 19 mwaka huu kutoa hukumu katika kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili washtakiwa watatu wakiwemo raia wa China Yang Feng Glan mwenye umri wa miaka 66. Glan maarufu kama Malkia wa Pembe za Ndovu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13 kinyume cha sheria. Hukumu hiyo ilitakiwa kutolewa leo, lakini hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi anayesikiliza shauri hilo amesema bado hajamaliza kuiandika. Na tukielekea mkoani Iringa, mkuu wa mkoa huo Ally Hapi amewaonya waganga wa kienyeji wanaopotosha wateja wao kubaka watoto ili wapate utajiri kuwa watachukuliwa hatua kali ikiwemo kufikishwa mahakamani. Akizungumza kwenye kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama mama mjamzito na mtoto mchanga, Hapi amesema baadhi ya waganga wa kienyeji wanawadanganya watu kuwa ili kusafisha nyota na kupata utajiri ni lazima kumbaka mtoto. Mkuu huyo wa mkoa amekemea na kuwaonya waganga hao na kuwataka waache mara moja upotoshaji huo. Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo waandaaji wa tamasha la filamu la kimataifa ZIFF mwaka 2019 wametangaza mchujo wa mwanzo wa kuwania tuzo za sinema zetu kwa mwaka huu, huku wasanii wachanga wakionekana kung'ara zaidi. Akizungumza leo, rais wa jopo la majaji Profesa Martin Mhando amesema kikubwa kinachoangalia zaidi na kura za watazamaji, pia wanaangalia masuala ya kiufundi na namna mtu alivyovaa uhusika.
Vya uigizaji mwigizaji fulani amefanya katika filamu fulani. Hawatazami kwamba huyu jina lake ni fulani. Tunatazama filamu na jinsi alivyocheza katika ile filamu. Sasa inawezekana, mimi sisemi kwamba inawezekana kwamba katika watu 15 waliochagua nani mtazamaji bora, mwigizaji bora, nani hakuwepo, kwa sababu hao 15 hawakuona kwamba.
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema wana kila sababu ya kushinda katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba kutokana na maandalizi waliyofanya, ikiwa ni pamoja na ufiti walionao wachezaji wao. Yanga inatarajia kuwa mwenyeji katika mchezo huo unaotarajiwa kuchezwa saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Mechi ya Simba sio mechi kama mechi ingine. Mechi ingine yote hatufanye chochote yenye timu ile inafanya. C'est-à-dire on ne travaille pas les défauts de l'équipe adverse. Hatutumike makosa ya JKT, ya Singida, hatutumike. Tunatumika tu namna si tutacheza.
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo ya yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, alamsik.